Alexander TV for professional update.
Yes, habari zenu watazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa Mary. Nipo mbele zenu hapa kuja kuwajuza kwamba hapa kambini Nyarugusu kuna kundi jipya ambalo linaitwa HOTS, kwenye Kiingereza Helping Others to Survive. Kwenye Kiswahili Waswahili wanatuambia kwamba saidia wengine kuishi. Sisi group la HOTS ni kama kusaidia mayatima wasiojiweza na walemavu. Kwa mawasiliano zaidi tafuta Kamsi Baba, Facebook, Instagram, Twitter. WhatsApp namba zipo kwa chini hapo. Tunapatikana kwenye kijiji cha N1 4 kwa 20. Asante.
Usichoke kuni tell me I love you. Même si tu viens de le faire, baby, redis-le quand même. Usichoke kuni tell me I love you. Même si tu viens de le faire, baby, redis-le quand même, le quand même.
Yes bani, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambe aka 4G, na leo kwenye interview niko na Mrs. Rich Kello, au sio? Naona anatabasamu kitabasamu fulani mwanana sana. Yeah, behind the camera niko na mwanangu Picha. Bila kusahau tarehe 21 itakuwa ni Jumamosi. Tunakaribia, kuna baki siku mbili mbele, au sio? White ticket bado mapema ili uweze kuona mavituko ya bimdada hapa, au sio? Uweze kuona maunyama Pibo Striker, maunyama ya Arc en Ciel, maunyama Kizoboy, maunyama ya bimdada Edwin, au sio? Inakuwaje?
Sure.
Uko poa?
Yeah.
Misha vipi?
Shwari kabisa.
Kinyamwezi zaidi.
Yani
Unapendeza.
asante.
Nakubali sana.
Kama hivyo yani.
Vipi mwanetu anaendeleaje?
Ah, yuko poa.
Uko poa kabisa. Vipi hivi eh? Miezi mingapi sasa hivi?
Minne.
Minne. Ashakuwa wote, amekuwa.
Amekuwa.
Yeah. Sawa. Mmejipangaje kuhusiana na swala nzima la concert ya tarehe 21?
Kuhusiana na show tumejipanga vizuri sana, yani tuko poa kabisa.
Yeah.
Tuko poa.
Yeah. Unaweza kuambia mashabiki nini kuhusiana na show ya tarehe 21?
Naweza nikawaambia tu achukue tiketi kwa wingi, maana show itakuwa ni kali sana, kutakuwa na vibe kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo watu wazidi kutusapoti tu, kwa hivyo waje kuangalia, kutakuwa na muziki wengi wengi sana na watafurahia kabisa.
Au sio? Haujatutajia kuwa tutakuwa na mziki fulani na fulani na fulani, pia hujataja kuwa kutakuwa na makufuru gani pale.
Watakuwa wengi tu, wanamuziki ni wengi, kwa hiyo kuwataja siwezi nikamaliza wote. Naweza nikaishia njiani afu wengine wakasema oh, Uba alitaja hawa kumalizia akatuacha si wengine. Kwa hiyo ni wengi tu, kila mmoja atakuja kujionea peke yake.
Au sio?
He.
Mautundu ya Uba. Cause waahidi mashabiki kuhusiana na tarehe 21.
Naweza nikawaahidi tu, yani wazidi kunisapoti. Yeah, maana nitafanya kitu kikubwa pale, nitaperform na kundi yangu na CEO wangu ambaye ni P-Boy Reka, kwa ndio hivyo tu, japokuwa changamoto ni nyingi nyingi, la tutaweka mambo sawa tu.
Changamoto nyingi nyingi.
Unajua tunaandaa kitu kikubwa, lazima changamoto ziwepo.
Au sio? Nakubali sana. Yeah, kama kawaida mimi ni Amos Kambe aka 4G, na leo tunazidi kuupiga mwingi na bimdada Uba Mrs. Rich Kello mwana lote, au sio? Kapige kale ka kitu kwanza. Au weka logo.
Amna, mimi sikajuagi.
Weka logo. Au sio?
Sikajuagi mimi. Sikajui vizuri.
Nakubali, yeah. Okay. Sawa. Taarifa zilizotufikia hivi leo ni za Huba kuacha muziki. Hizo taarifa zimekaaje?
Kwani taarifa hizo mmezitoa wapi kwanza? Maana mimi mwenyewe sijaliongelea kwenye media yoyote ile. Sasa nashangaa unavyoniambia hivyo. Nashangaa.
Lakini zimekaaje hizo taarifa?
Hakuna taarifa yoyote ile. Kwani kuacha mziki mpaka niweke kwenye media? Nikiamuaga kuacha nitaacha kivyangu, kama vile nilivyoamua kuanza mziki na ndio jinsi nitaacha.
Yeah. Lakini unahisi hizo taarifa kuongeleka mitaani kwako ina sound vipi kwenye masikio yako?
Hivyo tu. Nitafanyaje? Waongee tu wanavyoongea.
Lakini hilo swala lina ukweli gani ndani yake?
Hakuna ukweli wowote ule. Ndio hivyo tu, yani watakaoliongelea hivyo waliongelea hivyo, la hakuna mtu yoyote ile ambaye ashasimama kwenye media akasema kwamba mimi nimeacha mziki.
Yeah.
Na hakuna mwanakundi mwenzangu yoyote ule aliongea hivyo, wala CEO wangu. Kwa haina ukweli wowote ule kabisa.
Wala CEO wako.
Lakini inavyoongeleka kwa sasa hivi kuwa Huba hayupo kwenye lebo yoyote hapa kwetu. So hizo taarifa nazo zikoje?
Mimi nipo kwenye lebo ya Team Striker ndo nipo.
Ndio hupo. Lakini pale tulifanikiwa kupiga mastori na Pibo Striker, I mean CEO wa Wadungi Worldwide pamoja na Team Striker, akaongea kuwa usajili wa Huba haujakamilika vizuri. So inakuwaje wazungumza kuwa upo kwenye lebo na CEO anasema kuwa bado haijakamilika kivile?
Ya nipo kwenye lebo lakini usajili haujakamilika kwa sababu bado sijasainishwa kwenye makaratasi, lakini nipo kwenye lebo.
Upo kwenye lebo. Unafanya kazi under record label ya Wadungi Worldwide au Team Striker, au sio?
Team Striker.
Yeah. Neno lolote kwa mashabiki wanaosema kuwa Huba ameacha muziki?
Mimi naweza nikamwambia tu aache na taarifa za uongo, yani taarifa za kunongona nongona sio nzuri. Acheni mtu aongee kitu chake peke yake kwamba nimeacha au sijaacha kuliko kuongelea hivyo sio poa.
Yeah. Lakini kwa hapo mbele itakuwaje?
Yaani hayo kwa maamuzi yangu sasa peke yangu. Kwa hiyo mimi sijaongelea kitu chochote kuhusu hilo.
Yeah.
Kwa hiyo sijaamua chochote wala sijasema kwamba nimeacha mziki, hapana.
Au sio? Yeah. Okay, poa. Kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo tunazidi kupiga mwingi na Mrs. Rich Kello, au sio? Mrs. Mwana Lota Nyampala. Leo ni full story na Bimdada Huba. Yeah. Baada ya kutengana na Rich Kello kwa muda, unahisi ugumu wa maisha upo sehemu gani?
Hakuna ugumu wote ule, mimi niko poa tu.
Uko poa tu.
Yeah.
Mbona na ujasiri wote, niko poa tu.
Yaani niko poa kabisa, hakuna ugumu wote ule.
Kabisa.
Kama nilivyokuwa naishi kule ndo jinsi ninavyoishi kwetu. Kwa hiyo sioni kama kuna ugumu wowote.
Kivipi?
Kivo tu maisha ambayo nilikuwa naishi kule ndo ambayo naishi hapa.
Yeah.
Ijapokuwa tu yani pale utofauti ni ule kule nimedhibitiwa na mtu, lakini huku nipo nyumbani kwa mama. Kwa hiyo kule nilikuwa natembelea maamuzi ya mtu ambaye nipo chini ya himaya yake.
Uko free.
Lakini kwa sasa hivi najiamulia peke yangu huko. Yaani ndo hivyo tu.
Au sio? Yeah. Labda kwa sasa hivi inatokea Rich Kello anahitaji kukuchukua akurudishe ndani kwake. Kwa haraka haraka unaweza kumwambia nini?
Mimi sasa nikarudi kwanza kwa sababu yani ni hivyo tu, sasa nikarudi kwa sababu ndo niliamua peke yangu kuja.
Yeah.
Yeah. Na nikijiamulia kwenda nitaenda, lakini siwezi nikaenda kwa sababu siwezi tu, inabidi nikae nyumbani kwanza nitulie. Yeah, ni relax kwanza nyumbani. Mambo ya kuolewa sasa hivi hapana.
Hauwezi kwa nini sasa?
Sitaki kuolewa tu tena sasa hivi, nikae kwanza nyumbani.
Kwa nini?
Amna, sitaki tu. Kwani wanaokaa nyumbani hawataki kuolewa aolewe kwa nini? Hawataki tu, wamejisikia kwanza kukaa nyumbani.
Kwa unaona kwenye kuolewa kuna changamoto nyingi au inakuwaje mama?
Ya, kwenye kuolewa kuna changamoto nyingi sana sana tu ambazo ni za mtu na mtu ambaye wapo naye kimahusiano ndo anazijua.
Yeah.
So lazima nizitaje kwamba ni changamoto zipi na zipi.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Lakini kwa watu wanaoelewa ndoa, ni ipi hasa ambayo uliona ilikutokea ugumu mpaka ukaamua kurudi nyumbani?
Hapo ni mambo yangu sasa, so sasa nikapenda niongelee sana mtandaoni, maana mimi sitaki kuweka maisha yangu yote yani wazi kabisa mtandaoni, kila mtu ajue naishi hivi, nipo hivi, waga sipendi hivyo. Kwa ni hivyo tu, niliamua kurudi, nimerudi, nipo home, natulia, nafanya kazi kama kawaida basi.
Relax. Je, kipindi cha nyuma au kwa sasa hivi haujawahi kumisi kukaa na baba mtoto wako?
Mbona mimi kama ni kukaa na kaaga naye sana tu, tunakaaga tunapiga mastori moja mbili tatu kama hivyo.
Labda mtoto anamisi baba sometime fulani hivi.
Sasa mtoto anammiss baba wakati hajajua kwamba yule ndo baba yake, mtoto bado ni mdogo.
Hajajua. Damu ni nzito wewe, huwezi kusema eti hajajua.
Hajajua bado. Hajajua bado mtoto. Labda mimi mwenyewe kwa vile nitakavyokuwa namuelekeza ndo atajua kwamba huyu hapa ni baba yangu. Lakini bado hajajua na ile mafikiri ya kujua kwamba huyu hapa ndo baba yangu, hapana. Bado ni mdogo sana.
Au sio? Lakini damu nzito.
Damu ipo ndio, sijakataa.
Yeah. Yeah. Neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na swala la Mr. mume wako?
Naweza nikwambia tu wazidi kumsupport sana, wasimtupilie kwa sababu naye ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa hapa kwetu, kwa wazidi kumsupport ili afanye naye kitu kikubwa kushinda hivyo anavyofanya.
Yeah. Au sio? Yeah, tulitarajia kipindi mpo kwenye mahusiano na Mr. Rich Kello mtatufanyia kitu kimoja hivi au track moja, lakini mpaka sasa hivi tumeona ni kimya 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 kabisa. Kulikoni?
Hatukuamua tu, unajua kila kitu ni maamuzi, kwa hiyo hatukuamua tu hivyo.
Yeah. Na tukikumbuka exclusive ya mwisho niliyofanya na wewe, ulisema kuwa mpaka sasa hivi siwezi kufanya kazi bila mume wangu. Kwa sasa hivi umefikia wapi?
Ndio, niliongea siwezi kufanya kazi bila mume wangu, lakini niliongea vile ni kwa sababu nilikuwa kwake na sikuwa na uwezo wa kusema kwamba nifanye kazi kwenye timu nyingine wakati nipo pale kwake na yeye anafanya mziki. Lakini kwa sababu nilirudi kwenye kundi yangu huko na pale kuna mikataba, kuna sheria, inabidi na yeye afuate zile zile sheria. Akitaka kufanya kazi na mimi, aonane kwanza na wakubwa walionisimamia ndo afanye kazi na mimi.
Au sio?
Ya, yeye mwenyewe anaelewa hivyo, anaelewa kama mimi nipo kwenye kundi, hawezi, yani mambo ya kimahusiano na kazi ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Yeah, kwa sasa hivi Rich Kelo ni mzazi mwenzako au ni mume wako?
Naweza nikasema ni mume wangu japokuwa nipo kwetu ko, ni hivyo tu.
Au sio? Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback IFG, na leo tunazidi kupiga mwingi na Huba Mrs. Rich Kelo, au sijakosea hapo?
Kawaida.
Sijakosea?
Kawaida mbona tu.
Yeah, okay. Neno lolote kwa mashabiki.
Nawapenda sana, wazidi kunisapoti, wazidi kusubscribe, like na kucomment Alexander TV. Yaani ni hivyo tu, wazidi kufuatilia kazi zangu na wasikose kwenye show tarehe 21 Arkansas, tutakuwepo wasanii wengi, P-Boys Reka, mimi Edwin, Fekwa Madan, Follow na wengine na wengine na wengine, wakina Obioko, wazidi kutufuatilia kazi zetu, waje kuangalia, ni kitu kikubwa tutakachokifanya ndani mle kwenye sherehe.
Au sio? Yeah, labda ungetupatia ladha kidogo, ladha kidogo tarehe 21. Tupe kionjo mama yangu.
Hapana bana.
Unaogopea nini?
Hakuna. Siko poa, mafua yananisumbua.
Oh, pole sana.
Asante.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback IF jina. Leo tulifanikiwa kupiga mastori na bimdada Huba Mama Lilian Mrs. Rich Kelo, au sio?
Yeah, kama hivyo yani.
Yeah, behind the camera niko na International Boy aka Kubwa la Madui, I mean Pichen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.